Ndugu zangu, kwa niaba ya familia naomba tu niseme itifaki imezingatiwa kwa sababu viongozi wengi ambao tulikuwa tumewatambua wameondoka. Kwanza tunapenda kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo hii kuhudhuria misa takatifu ya mazishi ya mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapenda pia kuwashukuru mababa Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu Nkwande, Askofu Severin Niwemugizi wa Jimbo la Rulenge, ambao kwa pamoja wakiwa pamoja na mapadri na watawa kwa kutuongozea misa takatifu ya kumwombea mpendwa wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kama mnavyofahamu, enzi za uhai wake Dr. Magufuli aliishi maisha ya Kikristo katika imani ya Kikatoliki. Hivyo kilichofanyika leo ni staili yake inayotokana na maisha yake ya Kikristo. Sisi wanafamilia tunafahamu mpendwa wetu alipenda sana kusali na kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Alikuwa hawezi kufanya jambo lolote bila kusali. Hata alipokuwa akitaka kusafiri, ilikuwa lazima kwanza afanye sala au maombi. Na hata alipofika mwisho wa safari alifanya hivyo hivyo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakumbuka mara ya mwisho alipoondoka hapa nyumbani Chato mwezi Januari, tendo lake la mwisho alikwenda kumwaga mama yake na kisha alisali na kuomba. Hii ilikuwa ni kawaida yake, lakini pia ndo namna alivyoagana na mama yake kwa mara ya mwisho. Na pia hili swala tunaliona hata mwisho wake wa kuonekana hadharani, alionekana katika kanisa la St. Peter's Oysterbay, Dar es Salaam kwenye ibada ya misa takatifu siku ya Jumapili. Na ndiyo maana leo hii tumefarijika kuwa mwisho wa safari yake hapa duniani tumeutumia kwa misa takatifu, kama vile ambavyo alionekana hadharani mara ya mwisho, basi na safari yake imehitimishwa kwa misa takatifu. Hii sio tu kuwa imempa fursa ya mpendwa wetu kuagwa na waumini wenzake, bali pia imempa fursa ya kuagwa na waumini wa dini na madhehebu mengine. Hivyo tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa kutupatia hiyo fursa. Familia pia inapenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuungana nasi katika mazishi ya mpendwa wetu, akiwa ameambatana na viongozi wengine wa serikali zetu mbili, ya Muungano na ile ya Zanzibar. Tunawashukuru pia viongozi wastaafu walioshiriki wakiongozwa na marais wetu wastaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Tunawashukuru sana kwa kuja kutufariji. Kwa namna ya pekee tunapenda kuishukuru serikali ambayo wakati wote tangu ndugu yetu alipoanza kuugua hadi umauti kumkuta imekuwa nasi bega kwa bega. Na katika hilo tunapenda kutumia fursa hii pia kwa moyo wa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake, kuwashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali ya Jakaya Kikwete pamoja na hospitali ya Mzena kwa jitihada kubwa walizofanya za kujaribu kuokoa maisha ya mpendwa wetu. Kama ilivyoelezwa, marehemu alifariki mnamo tarehe 17 Machi 2021 kwa tatizo la mfumo wa usafirishaji umeme kwenye moyo. Tatizo hili alikuwa nalo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10, na katika kipindi chote tunawashukuru madaktari waliokuwa wakimwangalia, lakini pia tunataka tutoe tu angalizo, kuna taarifa zimekuwa zinazunguka kwenye mitandao, kuna watu wamejisajili kwa kutumia jina la familia. Tunaiomba serikali ichunguze na ichukue hatua kwa sababu wanapotosha jamii. Kwa hakika hatuna namna nzuri ya kuwashukuru zaidi ya kusema asanteni sana. Ndugu waombolezaji, kabla ya kuhitimisha, familia inapenda kutoa shukrani za pekee kwa Kardinali Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na paroko wa parokia St. Peters, Padri Makubi, St. Peters Oysterbay, ambao walimuongoza mpendwa wetu kwa sala na mpako wa mwisho.
Tunamshukuru pia Mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi Ali ambaye alipata fursa ya kumwona na kumwombea dua marehemu muda mfupi kabla hajaaga dunia. Kabla ya viongozi hawa kuja, marehemu aliongoza madaktari na wauguzi kwa sala, maombi na nyimbo. Hakuna aliyekuwa anajua kuwa ameamua kumaliza safari yake kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kati ya maombi matatu aliyoyatoa asubuhi hiyo ni maombi tu mawili tu ambayo familia imeweza kuyakumbuka. Ombi la kwanza, aliwaombea Watanzania wasiteteleke na wamtegemee Mungu, kwani ndiye muweza wa yote na hakuna anayemtegemea asiweze kufanikiwa. Ombi la pili, aliwaombea viongozi wa dini zote wasiumbishwe katika imani zao wakaacha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ombi la tatu, tunaomba radhi, hatukuweza kulikumbuka. Kwa namna pekee tunawashukuru Watanzania wote kwa namna mlivyoguswa na msiba huu. Msiba huu ni mkubwa, hivyo ni wazi kuwa sisi peke yetu ungetuelemea. Hii ndio sababu tunawashukuru Watanzania wote wa dini zote, vyama vyote na kabila zote ambao tumeendelea kuomboleza kwa pamoja. Hakika kupitia msiba huu Watanzania tumeonyesha upendo na umoja wetu. Hatuna budi kuendeleza umoja tulioonyesha, na katika hilo familia inawaomba na kuwasihi Watanzania wote tumuunge mkono rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye tunaamini ataliongoza vyema taifa letu. Na sisi tukiwa kama wanachato tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ahadi yake ya kukamilisha miradi yote inayoendelea hapa Chato. Kwa niaba ya wanafamilia na wananzengo wa Chato kwa ujumla, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwisho kabisa, maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hivyo basi sisi wanafamilia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa Dr. John Pombe Magufuli. Na sasa Mwenyezi Mungu imempendeza kumchukua mja wake. Tunawaomba Watanzania wenzetu muendelee kushirikiana nasi katika kumwombea mpendwa wetu. Lakini pia tuliombee taifa na tumuombee na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na bila kusahau tujiombee sisi wenyewe. La ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. La ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. La ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.
Asante mwakilishi wa familia, ndugu waheshimiwa viongozi, Mama Janet Magufuli. Mwisho na si kwa umuhimu sana, naomba niwakumbushe kwamba waongoza shughuli hii tangu tulipoanza jijini Dar es Salaam mpaka